Rais William Ruto ameutetea mswada wa fedha uliopitishwa hivi majuzi akisema kuwa utasaidia kupunguza gharama kubwa ya bidhaa. Rais alisema bajeti na sera za kodi zinalenga kufufua biashara na kuongeza ukuaji wa kiuchumi nchini. Baadhi ya wakosoaji wamepinga mswada huo wakisema kuwa utawanufaisha wachache tu wakati ukilemea wengi wa wananchi. Beryl Akinyi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku chache tangu bunge la kitaifa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao ulipitishwa na wabunge wa chama tawala, Rais William Ruto anasema bajeti yake inakusudia kukabiliana na gharama za maisha. Ruto, ambaye alitumia wakati wake kuchunguza bajeti hiyo, anasema utawala wake unalenga kupunguza gharama kubwa ya bidhaa kwa kuongeza uzalishaji.
Tumesajili wakulima wote milioni 5 na mwaka huu tumewapatia mbolea kila mkulima kiasi ya ile alikuwa anahitaji. Tumeweka pia katika budget yetu ya mwaka huu hiyo ambayo wabunge wamepitisha pesa ingine ya kuhakikisha kwamba tunaongeza mambo ya mbegu na mbolea kwa wakulima wetu mwaka unaokuja.
Huku mjadala kuhusu mswada wa bajeti ukiendelea, wakosoaji wameendelea kulaani utetezi wa Rais Ruto kwa kodi kubwa katika bajeti ya hivi karibuni. Wengi wanasema kuwa mapendekezo ya bajeti yanahusisha vibaya wanaostahili kulipa kodi, huku wachache tu wakinufaika.
Financial bill yenye Ruto anasema hakuna vile utaniambia kitu itateremka kesho na kitu hali mafuta iko juu. Hiyo vitu wanatuenjoy. Ni president ndio tulimpigia kura tukijua ni mtu wa bottom up. Alituambia bottom up, kumbe alituambia kwamba atapandisha vitu, hatukuwa tunajua.
Mkazi wa Bungoma County. Mimi kwa maoni yangu naonelea hivi. Nini hii serikali haitutengenezei saa hii sisi watu wenye tuko wanatengenezea labda vitukuu wetu nyuma huko.
Baada ya mswada wa fedha kupitishwa, ukosoaji umeendelea kuongezeka kuhusu utetezi wa Rais Ruto kwa kodi kubwa katika bajeti ya hivi karibuni. Wapinzani wanasema kuwa mgawanyo wa bajeti mpya na sera za kodi hazina faida kwa umma na badala yake zinaweza kuwa mzigo wa kifedha mkubwa kwa wanaolipa kodi kidogo na wakati. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.